Shamba lile hatuna ugomvi, kwanza mtambue hiyo, hatuna ugomvi na wanakijiji cha wenzetu jirani kama ama Simanjiro. Tunaye mgogoro na mwekezaji aliyoko ndani ya eneo lile linaitwa shamba la Brown. Alionikabidhi hati ni waziri na DC na ofisa na mkurugenzi. Sikuiba wala sijanyang'anya mtu, nimepewa kihalali. Leo limegeuka linakuwa tena shamba la mtu. Juzi tumeitwa tunanyoshewa kidole kwamba shamba lile ule mtu mwekezaji ana halali ya kumiliki, amepewa kihalali, kwa hiyo ninyi ni kwamba hampo. Basi tukanyamaza. Sasa tukafanyaje? Hapo kama bosi wetu ametamka, sisi tutafanyaje? Sisi tuko chini ya serikali. Shamba sisi tukaachia hivyo hivyo, inaendeshwa na mwekezaji yule. Kwa hiyo anaposema diwani ni kweli, ni kweli. Tulipokwenda ulayani, yani tumenyonyokea tu, tunakemewa, tunaambiwa wanavyotasema mdomoni, sisi tukatulia.
Hili jambo kwa kuwa tuko na afisa ardhi, natamani leo tutambue kama wana haki basi tupate haki yetu kama wana Monduli, na kama hawana haki basi ipelekwe haki kwa wahusika. Wamekuwa wakiwekwa ndani kila siku, na mimi nishakwenda polisi sio mara moja wala mara mbili kwa ajili ya tukio hilo, lakini ukienda wana hati, wana maneno mazuri, wana barua ambazo zilikuwepo wakati huo wa uongozi akiwa Mzee Kibiriti ni kiongozi pale halmashauri. Hizo barua zimepelekwa kwa mpelelezi na nilibeba mimi mwenyewe, lakini mpaka sasa sijapata majibu. Kwa kuwa tuko na afisa ardhi, mwenyekiti, naamini kwa hekima yako na busara yako tunaweza tukapata mwafaka wa hilo jambo hapa leo, au ukatoa agizo ili tuweze kupata mwafaka.
Kwa hiyo tunaomba sasa leo, kwa kuwa tumekuja na viongozi wa chama, na sisi mtupeleke kilio cha wananchi. Eneo sisi wafugaji, wanyama wenyewe wameshakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunategemea sao moja tu la kifugaji. Tena tukinyang'anywa haya maeneo hapo tukufugia, tutaenda wapi? Tutakuwa wageni ya nani? Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba tunaomba chama chetu atusaidie, serikali yetu atusikie, Rais wa Jamhuri ya Muungano asikie, mashamba ambayo yamefutwa na rais ipitiwe upya. Kama ni kwamba kuna ujanja itolewe basi tupate haki. Kama kuna hati ya malisho isimamiwe.
Ninachoomba mwenyekiti, maana hii ni chama halali na hiki kikao ni kikao halali cha mwenyekiti wa CCM wilaya. Tunaomba jamani, shughulikeni jambo hilo, maana sasa ile eneo lile limetuathiri sana na tunapata shida kuhusiana na eneo hilo. Kijiji cha Oldonyo sasa hivi iko kama sasa ulimi ndani ya meno, hakuna mahali pa kutokea. Ilipofungwa tu, maana kukanyaga hata barabara sijui kama siku moja ilipitishwa, ilijaribu kupitishwa, nikasikia mgogoro ilitokea kwamba sasa pale hakuna kupitishwa barabara. Kama ni eneo la mtu na ile aliyokuja kuweka mipaka akijua kwamba ile ni eneo ambayo sasa tayari imeshapimwa, basi ni kwamba sasa tutapata shida kwa sababu serikali inaangalia sisi tupigwe, wakati sasa shamba ni la mtu. Kama si la mtu, basi jamani, tunawaombeni.
Ukisoma kuna hatua mbalimbali ambazo zilichukuliwa na serikali ikiwemo kamishna wa ardhi, katibu mkuu wizara ya ardhi, mkurugenzi mtendaji kipindi hicho ni Mbasha, kwa namna anavyosoma zile barua, kwamba zilikuwa hizo barua zimeenda kwa Bwana Brown zikiwa zinamuelekeza kwamba sehemu ile ya shamba ambayo imeingia kwenye wilaya ya Monduli iondolewe kwenye umiliki wake. Nafikiri hili litaungana na maelezo ya Laigwanan ambayo ametoka hapa, inawezekana ikawa kwenye hayo mazungumzo sasa kwamba eneo ambalo limeingia Monduli lifanyaje, liondolewe. Kwa maelezo hayo sasa unaona kwamba pamoja na barua zote hakuna hatua zozote zile zilichukuliwa kwenye ile hati. Kuna barua ya kamishna wa ardhi kwenda kwa Brown akimwagiza kwamba aache sehemu ya ardhi iliyoko wapi Monduli. Kuna barua nafikiri kama sijasahau ya katibu mkuu kutoka katibu mkuu wizara ya ardhi kwenda kwake kumwambia aache sehemu ya ardhi iliyoko wapi. Lakini kwa usahihi sasa, kwa mimi sasa ninavyotafsiri zile barua, haikupaswa kuwa vile, kwa sababu ukisema aondoke, sio kwamba aondoke, inatakiwa irekebishwe nini? Hati.
Shida kubwa sana walionayo wao ni ardhi hiyo ya mifugo ambaye kimsingi serikali viongozi mbalimbali walishatolea maamuzi nini kifanyike. Sasa kinachoonekana hapa ni kuna kauzembe fulani watokea huko mbele huko huko huko.
Ilikotokea huko watu kuchukua hatua. Ndio mimi nasema mimi na wewe leo hii tumekuja hapa, kwa nini hizo document zote tusizikusanye tukapeleka mahali husika? Hatua ikachukuliwa mara moja na tukaondokana na mgogoro huu wa watu kusumbuka miaka tangu miaka mingapi. Na iliyotoa hatua hati ilikuwa ni wilaya nini? Wilaya ya Kiteto, sio Simanjiro tu. Wilaya ya Kiteto. Wanakuja, ni kweli anachosema. Kwanza ni kushukuru kwa ushauri wako kwamba umesema ni vizuri kutunza nini? Nyaraka. Lakini leo iliyotusaidia sisi kugundua ni nini? Ni nyaraka hizo ambazo amezikuta ofisini. Ashumu kama asingekuwepo hilo file, leo tungepata wapi pa kuanzia? Kwa hiyo mimi nadhani ndugu zangu, sisi tuamini afisa ardhi yuko hapa, tutakwenda tutafufua, tutachukua hayo hilo file na document hizo na kupeleka mahali, na uhakika hata ndio maana nawaambia nyie endeleeni tu kuiamini serikali ya CCM. Kama kuna watu hawachukui hatua ni mtu mmoja mmoja. Sawa sawa. Lakini mimi nadhani waziri, hili ni hatua, ni jambo letu sisi, twende tukalifuatilie, hizo barua zipo, then tuweze kufanyia kazi. Hii inaweza kwa sababu kila mtu aliyekuja aliona ukweli, si ndio? Mwenyekiti wa kijiji pale cha Lemooti alisemaje? Hata kipindi cha Edward watu walibainisha wakasema kwamba huu ni ukweli, eneo hili ni la Lemooti. Sasa na Loksali. Sasa shida ni nini? Shida ni kuchukua hatua. Mimi nakuamini ndugu yangu katika hili, hatua hii tukichukua itakuwa ni jambo na wewe umeitendea kijiji hiki na kata hii, na wewe utakumbukwa katika hilo.